Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Minza Simon Mjika, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kuajiri watumishi wa kada mbalimbali za afya, ambapo katika mwaka wa fedha 21/22 serikali iliajiri watumishi 7736 wa afya na halmashauri ya wilaya ya Meatu ilipangiwa watumishi 104 na watumishi 7 walipangwa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Meatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali itaajiri watumishi wa kada ya afya 8070. Aidha, baada ya taratibu za ajira kukamilika, watumishi hao watapangwa kwenye halmashauri zote nchini ikiwemo halmashauri ya Meatu.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu mafupi. Mheshimiwa Minza Mjika, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, katika wilaya ya Meatu kuna vituo vya afya ambavyo vimefunguliwa viwili, Iramba Ndogo pamoja na Mwasengela. Iramba Ndogo ina wafanyakazi wawili, watatu, mmoja ni mganga na wawili ni wauguzi, kwa hiyo hawatoshi kabisa. Lakini katika hospitali, katika zahanati ya kituo cha afya cha Mwasengela kenyewe hakina kabisa watumishi wa afya na kinategemewa kufunguliwa tarehe 1 mwezi wa 7. Naomba majibu ya serikali kuhusu wafanyakazi katika vituo hivi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Swali la pili, samahani, swali la pili mwenyekiti. Swali la pili liko katika wilaya ya hospitali ya Maswa. Hospitali ya Maswa ni kubwa sana, lakini watumishi hawatoshi. Naomba nipate jibu la uhakika kwamba ni lini serikali itapeleka watumishi wa kutosha katika hospitali ya wilaya ya Maswa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa maswali mawili ya msingi ya muuliza swali la msingi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Minza, la kwanza la Iramba Ndogo kupata watumishi wa ziada na Mwasengela. Niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyoshatoa maelezo kwenye majibu yangu ya msingi kwamba serikali inaajiri watumishi wa afya 8070 na katika hawa tutapanga kwanza kwenye maeneo yale yenye upungufu mkubwa ikiwemo Iramba Ndogo, lakini vile vile kwa sababu kituo hichi cha Mwasengela Mheshimiwa Mwenyekiti ni mwezi wa 7 na kama sikosei kipo Kisesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo hichi tutahakikisha hizi ajira mpya kwa sababu wataingia kazini mwaka huu wa fedha ambao tunautekeleza sasa, na tarehe 1 mwezi wa 7 ni mwaka ule mwingine wa fedha. Tayari kituo hichi kinapofunguliwa watumishi hawa wa afya watakuwepo. Na nikienda tu kwenye hili alilogusia la hospitali ya wilaya ya Maswa vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hizi ajira tutapeleka maeneo ambayo yana upungufu mkubwa ikiwemo hospitali ya wilaya ya Maswa.
Naona maswali ya nyongeza.